Kwa ushindi. Kwa ujumla hali ya mchezo ilikuwaje?
Asante.
Na
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumecheza salama, tumemaliza salama, na kubwa zaidi Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tumepata alama tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga na mchezo ujao.
Kocha, dakika 90 zimekuwa za namna gani? Kipindi cha kwanza kiliisha bila magoli, lakini kipindi cha pili ni kama ulikwenda kuwaambia kitu vijana wako.
Unajua siku zote mchezo wa mpira unachezwa mpaka utakapomalizika, ndipo unapoweza kuuzungumzia. Ni kweli first half ilikuwa ni nzuri, ilikuwa na ushindani, lakini katika ile dakika 45 za mwanzo ambazo tumezicheza tuliona uzuri ulioko kwa Yanga ulikuwa uko wapi na mapungufu yao yalikuwa yako sehemu gani. Basi tuliwaambia vijana ule uzuri wa Yanga tuuzuie na yale mapungufu yao tuyatumie ili tuweze kupata ushindi katika mchezo wa leo. Kikubwa ni kwamba wachezaji wangu, vijana wangu wamekwenda kule, wamecheza vile vile ambavyo tulivyoenda kuelekezana. Alhamdulillah tumepata ushindi leo.
Unajisikiaje kumfunga mtani nje ndani? Mchezo wa kwanza ulimfunga na huu ni wa pili pia unamfunga.
Kwanza najisikia vizuri kwa sababu tumeshinda mchezo wa leo. Hayo mengine ni mambo ya kawaida. Ile enzi yetu ya zamani tungesema ni masantula tu, ngoma ya mpwita.
Kocha, mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania, ukimfunga yeye kuna nafasi kubwa yeye kutangaza ubingwa rasmi wa Simba Queens. Pengine maandalizi kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu JKT Tanzania nao si wapinzani wabaya, wanafahamika.
Ni kweli kabisa, kwa sababu lama niseme kitu kimoja. Hii imeshakwisha. Tunachofikiria ni mchezo ujao. Na mchezo ujao unacheza JKT, sio? Kwa hiyo ngoja muda ukifika hilo nalo tutalizungumzia. Lakini leo tuzungumzie hichi ambacho kimemalizika, kikubwa tunaenda kujipanga na mchezo ujao. Hii imeshakwisha. Ndio.
Kocha, tuambie ugumu wa mpinzani wako kwa namna ambavyo ilikuwa hasa kwenye kipindi cha kwanza ukashindwa kupata matokeo.
Mchezo wa mpira unajua tunashindana mule ndani. Wachezaji kwanza tunacheza kwa weko namba, sio? Kwa hiyo mpaka dakika 45 za mwanzo hatukuweza kupata goli, lakini kikubwa ni kwamba tulikwenda tukaona wapinzani wetu uzuri wao uko wapi na mapungufu yao yako wapi. Kwa hiyo yale mapungufu ndio tuliyatumia na mwisho yote tukapata yale matokeo ambayo tumeyapata.
Performance ya Aisha Mnunka unaizungumziaje? Kila mechi anaweka na leo ametupia kamba.
Kwa kweli huu mchezo kule kwetu Tanga tunaleta mchezo wa Wandele. Unajua Wandele? Kwa kweli yule Mndele anaweza. Anaweza kufunga. Ana uwezo mkubwa wa kufunga. Kwa kikubwa hata tukitrain naye tunamuongezea jinsi gani utafunga. Unajua kufunga kunataka utulivu. Na kweli ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, kati ya Wandele wazuri wanaojua kufunga. Basi Aisha Mnunka anaweza kufunga.
Ada Hamdele.
Wasema?
Mndele anajua.
Mndele anajua. Wandele wote wanajua hao. Alhamdulillah. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mechi imekwisha. Twende tukawaandae tena hawa Wandele mechi ijayo. Mungu ajalie tuweze kufanya vizuri.
Wabwanga wametinga fainali ya Muungano, kocha, neno lako.
Wabwanga walifika kwenye Muungano, lakini nasema kitu kimoja. Tuwaombee nao wafanye vizuri. Haya.
Hatari. Yote katika yote, lakini tumepoteza mchezo. Sijui Madunduka labda hii wataichukuliaje, labda na wao wanaweza wakaitengenezea bango, lakini kwetu tunaichukulia kama wameanza kupunguza idadi ya mabao kwenye goli 7. Labda tuseme hizi tatu wazijumlishe pale kama ni sehemu ya kujifariji, wakipunguza pale zitabaki goli 4.
4.
Kwa hiyo goli 4 bado ni deni kwao, waendelee kupambana nazo msimu. Lakini kwetu tunaona timu yetu ya wanawake bado kuna vitu ambavyo vinatakiwa viendelee kutengenezwa. Wachezaji bado wadogo, wana machua. Wale wachezaji wa kigeni ambao wameletwa nao bado hawajadeliver vizuri. Kwa hiyo panahitaji marekebisho makubwa sana kwenye timu yetu ya wanawake. Na sisi kama mashabiki wa Young Africans tuko moja kwa moja, bega kwa bega, yani mpaka kuhakikisha timu yetu ya wanawake inakuwa vizuri mpaka itakapokuja kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake. Hatukati tamaa, yani sisi tuko nao bega kwa bega. Tutaendelea kupambana na rais wetu wa Young Princess Kibwana Matokeo mwanzo mwisho kutengeneza timu. Tumeona upande wa fullback ya kushoto, double center half wazito bado ule kuna ule uchangamfu wa kike bado hawajakuwa nao. Kwa hiyo tutapambana nao namna ambavyo tunaweza tukawapata wachezaji quality wa kuwaleta kuja kuisaidia Yanga Princess, lakini kwetu furaha ya Yanga ya kiume ile huku kidogo ndo anatupunguzia kilo. Sio kwamba labda kilo zimepungua kiivo. Yaani Yanga ya kiume inatupa raha kubwa. Kwa hiyo hata huku hapapunguzi kilo sana, yani kilo zinapungua, ila hizi kilo ambazo zinapungua zenyewe tunazihitaji ziwepo kwenye mwili wetu.
Bana watani wana
Godi, inawapa shida kiasi gani kuona wenzenu kule wameingia fainali timu ya wakubwa, lakini huku
Ya
Wameingia fainali Zanzibar.
Wenzetu wanasema kama vile mmewakimbia, wametinga fainali ya kombe la Muungano.
Aha. Sasa lile ni mwaliko na katika option hiyo si bado hatukupewa nafasi kwa sababu sisi wana mechi nyingi za ligi kuu Tanzania bara. Wenzetu wametangulia michezo kama Azamfc ana michezo 24, si ndio? Ya ligi. Sisi tulikuwa na michezo 21, ndio kwanza tumepiga wa 22. Tupige wa 23 mpaka kuja kuwafikia Azam michezo 24 sio sawa. Lakini Madunduka na wao walitengenezewa nafasi ya kuweka vipolo. Mmeona mchezo tumeenda kucheza sehemu ambayo ina matope kama jana. Yaani mchezo umelazimika. Wakati Makolo ana kipolo cha ligi kuu, sisi tunalazimika kwenda kucheza kwenye uwanja ambao una matope, haustahili kucheza. Referee analazimisha tuondoke na matokeo ya hovyo. Lakini mwisho wa siku si plani yetu ni kuondoka na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara wa 30, na tutaondoka nao. Yani hawana namna ya kuzuia. Wanapambana nao. Tunaona kuna watu wana malengo nao. Jana mmemoji coach, head coach wetu Miguel Gamondi amewaambia pitch kama ile huwezi kutumia kuchezea mpira wa miguu. Nani ana enjoy soka? Unaenda kuchambua kitu gani kwenye mpira wenye uwanja wenye matope? Kwa hiyo si kwetu tunachukulia kama ni changamoto, pamoja na kwamba hatuko huko, lakini mai wetu tuko naye. Yaani hatuko Zanzibar, lakini sisi tuko kwa sababu mai wetu yupo. Na tunajua kinachoendelea leo. Azam acheze, ashinde finali, sisi tutakuwa Zanzibar. Mimi mmoja wapo.
Kwa mnataka
Yaani mimi mmoja wapo nitapanda boti nitaenda kumwangalia mai wangu Zanzibar. Kwa hiyo Wazanzibari wala siwazi. Lile kombe yule dunduka hawezi kupata. Sisi msimu huu mipango yetu na mikakati yetu tutakayoipanga ndio hiyo hiyo ambayo itatekelezwa. Bingwa wa ligi kuu Tanzania bara Young Africans, bingwa wa CRDB Sports Federation Young Africans, ngao ya hisani kashapewa Kolo, hiyo muungano tutampa Azam. Yaani sisi tutagawa hayo makombe kulingana na sisi ambavyo tunataka. Kwa hiyo kombe la muungano tutampa Azam naye ajiliwaze, ili akirudi na lile kombe la muungano aachane na kombe la CRDB, kwa sababu lile la CRDB tutataka tulichukue tena ili tuwe mabingwa mara mbili mara tatu mfululizo.
Naam.
Hongera kwa ushindi. Kwa ujumla hali ya mchezo ilikuwaje?
Asante.
Na
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumecheza salama, tumemaliza salama, na kubwa zaidi Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tumepata alama tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga na mchezo ujao.
Kocha, dakika 90 zimekuwa za namna gani? Kipindi cha kwanza kiliisha bila magoli, lakini kipindi cha pili ni kama ulikwenda kuwaambia kitu vijana wako.
Unajua siku zote mchezo wa mpira unachezwa mpaka utakapomalizika, ndipo unapoweza kuzungumzia. Ni kweli first half ilikuwa ni nzuri, ilikuwa na ushindani, lakini katika ile dakika 45 za mwanzo ambazo tumezicheza tuliona uzuri ulioko kwa Yanga ulikuwa uko wapi na mapungufu yao yalikuwa yako sehemu gani. Basi tuliwaambia vijana ule uzuri wa Yanga tuuzuie na yale mapungufu yao tuyatumie.